Kila mahali tambarare na milimani pote tumepakamata.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa.
Ni maombi ya viongozi hao wa dini waliokusanyika katika eneo hilo, ambapo hapa baadhi ya viongozi hao wanaelezea sababu za wao kufanya tukio hilo.
Kwa hiyo viongozi wote waliokuwepo hapa, sisi sote tu kitu kimoja, na waliotangulia mbele ya haki wametangulia watu wa madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo kwa hilo viongozi wamekaa kwa umoja wao kwa pamoja kuona kwamba kuna umuhimu kuja kufanya dua, kuja kufanya maombi, kuwaombea ndugu zetu ambao kwamba wametangulia mbele haki. Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema peponi.
Tumepewa dhamana na Mungu, kwa hiyo tunayo dhamana ya kuendelea kumuomba Mungu ili usalama wa maeneo haya uwepo, na si maeneo, si ajali tu. Sisi hatupambani na ajali tu, kwa sababu sio ajali tu inapeleka watu, yako magonjwa ambayo yanazuka tu hayana tiba.
Wakazi wa wilaya hiyo wakatoa ushauri kwa serikali katika kuwaenzi waliofariki katika ajali hiyo pamoja na kufanya upanuzi wa barabara katika eneo hilo.
Wilaya yetu ya Same sasa tumeona kwamba ndani ya mwaka huu kumekuwa na majanga makubwa sana ya ajali, lakini tulipokuwa tumeona hili limejitokeza, tukaona tusifumbie macho, hebu tujikusanye, tumsihi Mungu kwa ajili ya hili eneo. Na hili eneo kwa kweli kwamba limekuwa na matukio hayo kama ambavyo wenzangu au wa baba zangu walivyotangulia kusema.
Kutoka hapa katika eneo hili ambapo Juni 28 mwaka huu palitokea ajali na kupelekea vifo vya watu 42, ambapo katika eneo hili viongozi wa dini mbalimbali wamekusanyika na kuliombea eneo hili. Hapa wilayani Same mkoani Kilimanjaro, mimi naitwa Lawrence Lisakeli wa ITV